Bana Zuchu apewa za uso na Mange wa Kimambi. Sielewi huyu dada alikuwa wapi hata alikuibukia, kwa sababu ni muda mrefu kweli kweli hatujaisikia sauti yake wala kuyaona maandishi yake akimzungumzia Diamond Platnumz, akimzungumzia Zuchu ama akizungumzia familia ya Diamond Platnumz kwa ujumla, hata Zari, kwa sababu miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasemwa sana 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 na Mange Kimambi basi Zari. Zari alikuwa anakung'utwa kweli kweli kwa maneno bana, majina mengi sana alitungiwa Bitu Kinao na vitu vingine kama hivyo, lakini pia hata Zuchu alikuwa akisemwa sana kwamba yeye ni king'ang'a pale kwa Diamond Platnumz. Sasa issue ya hivi karibuni iliyotokea kwake Zuchu kutangaza hadharani kwamba ameachana na Diamond Platnumz, wamekubaliana hivyo kwamba sasa hivi wataendelea tu kufanya kazi pamoja, lakini si wapenzi. Mange Kimambi sijui alikuwa yeye kwa upande wake ameamini kwamba imekuwa hivyo. Sasa shida ikaja pale ambapo Zuchu ameonekana na Diamond Platnumz, kuanzia pale Baba Levo alivyotupostia ile video kwamba alikuwa anazungumza video call na Zuchu, na Zuchu alionekana yuko nyumbani kwa Diamond na wakiwa wanaendelea na maisha yao kama kawaida, lakini tuliona kwenye birthday party namna ambavyo Zuchu anajivinjari na Diamond Platnumz azifu akijatokea kitu. Sasa mara baada ya kutokea hayo, Mange wa Kimambi akaja huko kwenye mitandao ya kijamii kupitia kwenye Instagram, wakaingia huko na kuzungumza mengi kweli kweli. Sasa ukiachana na lile jina la King'ang'a ambalo Mange Kimambi amemtunga Zuchu, King'ang'a maana yake ni kwamba yani Zuchu ni mtu ambaye yani ni king'ang'anizi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tumeona wanawake wengi sana walikuwa wamefika pale mjengoni lakini wameondoka kutokana na matukio mbalimbali ambayo wanapigwa na ile familia, kwanza tu kuanzia kwa Mama Dangote bana, lakini kwa wifi mtu ambaye ni Esma Platnumz, lakini kuja vile vile kwa Diamond Platnumz kwa Zalisha, lakini vile vile kutoka na wanawake mbalimbali ikiwa yupo kwenye mahusiano na mtu. Kwa hiyo watu wanajiuliza kwamba ina maana Zuchu afanyiwe mambo kama hayo, mbona mengi tunayaona lakini bado yupo. Kwa hiyo ndipo pale Mange Kimambi akampatia jina la King'ang'a. Leo hii amepewa jina lingine la Kisiki. Jamani, kuna vile visiki ambavyo having'oki hata ukate mti kiasi gani, hata ukateje, yani visiki huwa vipo tu vimeng'ang'ana hapo, huwa havitoki, yani hata uvitoeje jamani. Sasa Mange Kimambi bana amefunguka mazito mara baada ya kuona kwamba Zuchu ni mtu ambaye hatoki kwa Diamond Platnumz. Na Mange Kimambi amemgusa hadi Mama Dangote, amemgusa Tanasha na watu wengine kama hao. Mange anakuambia kwamba Mama Dangote hawezi kumtoa Zuchu. Yaani kama amefanya hivyo kwa wanawake wengine ambao amefurukuta we mpaka wametoka pale kwa Diamond Platnumz, yani yeye hawezi kumtoa Zuchu. Mama Dangote unaambiwa alimpeleka hadi Tanasha. Kumbe kipindi kile Tanasha Donna alivyokuja Bongo na mtoto wake na hata mtoto akaanza kukaa pale Bongo, kumbe mchezo ulichezwa na Mama Dangote kwamba alimleta pale Tanasha bana ili amvuruge tu Zuchu. Ili amvuruge Zuchu. Tanasha pale akaambiwa kwamba wewe ishi hapo na Diamond nyumbani kwa Diamond na umuonyeshe jeuri Zuchu bana tingisha wowo na kadhalika. Kwa hiyo Mama Dangote alimpeleka pale Tanasha kwa Diamond akamwambia asimsalimie Zuchu, yani aishi kwa kiburi, aone kwamba ili Zuchu aweze kuondoka pale kwa Diamond Platnumz. Unajua ile kwamba ujue mzazi mwenzako amekuja hapa, wakati yani vile mimi nipo kwenye mahusiano na wewe alafu mzazi mwenzio amekuja nyumbani, badala mwache mtoto naye pia anakuja kuishi. Na wengine wanachukia hata watoto kuletwa pale. Sasa vipi kwa Tanasha ambaye kweli kabisa tulimuona siku mbili tatu pale kwa Mama Dangote. Sasa kumbe Mama Dangote ndo alichonga hiyo issue pale kwa Diamond, unaelewa. Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini bado Zuchu aliweza kuendelea kung'ang'ana pale pale. Unaambiwa Diamond mwenyewe kuna muda anakaa anasema huyu mwanamke jini au vipi? Maneno ya Mange Kimambi wala si yangu, na nukuu kile ambacho amekizungumza na kimetrend kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii kwamba eti Diamond Platnumz naye mwenyewe kuna muda anakaa hivi kwamba anajiuliza hivi mwanamke mbona ni jini au mbona kaing'ang'ana kweli kweli kwangu, mbona hatoki kiasi hiki, ni mwanamke wa aina gani? Kwamba yani Zuchu ni king'ang'a, hata umpige matukio vipi bado yupo. Diamond anatamani kumwacha, anatumia kila aina ya jambo, mara hata hizi drama zote anazozifanya kwa Zari kwamba ameenda kule kwa Zari na kupiga naye picha na kumkumbatia na kuishi naye hivi na hivi, lakini bado vile vile hata kwa upande mwingine tunaona yes, kwa upande mwingine tunaona hata ile ambayo alimpandisha mwanamke wake pale, ex wake yule Sara kwenye lile jukwaa, na tukasikia vingi kwamba Yani kuna namna yani alisema kwamba huyu ni mmoja kati ya mwanamke wake ambaye alimpenda sana. Just imagine upo kwenye mahusiano alafu kuna vitu vingine ambavyo unavizungumza kwamba yani huyu ni mwanamke miongoni mwa wanawake ambao niliwapenda sana. Kwa hiyo issue nzima ilitokea kuwa hivyo na mambo mengi sana yakatokea, lakini yoyote ilikuwa ni njama tu eti Zuchu aweze kutikisika, lakini bado Zuchu aliendelea kuwa karibu na Diamond Platnumz, haachiki, bado ameendelea kuwa king'ang'a. Kwa hiyo hizi kodi zote amezivujisha bibie Mange wa Kimambi kwa kusema kwamba yani Mama Dangote alikuwa anawatoa wanawake wote, alikuwa anatumia nguvu kweli kweli kumpatia Diamond mwanamke ambaye anamtaka. Ndio maana kipindi kile tukamwona Alia yupo pale mjengoni na walikuwa wanafanya kila namna Ali aweze kumtoa Zuchu, lakini bado Zuchu aliendelea kubaki. Kwa hiyo Mama Dangote hata sijui afanyeje, yani afanye, kuna kazi ya ziada ambayo inabidi aifanye, lakini si hivi hivi tu ambavyo Zuchu anaweza kutoka. Kwa hiyo watu wengi wamecomment wakasema mdada alikuwa wapi jamani, mbona sasa hivi ameibuka kiasi hiki, wakati awali hatukuwa kabisa tukimuona, hatukuwa kabisa tukimsoma. Unaona, kama huyu hapa alicomment akasema kwamba kumbukeni ni Zuhura, ni mtoto wa Mama Khadija Kopa, yani kwamba huyu ni Zuhura, huyu ni Zuchu mtoto wa Khadija Kopa, malkia wa mipasho. Kwa hiyo ana silaha zote za vita. Lakini mwingine alicomment akasema hapo sasa Diamond amepata mke wa kweli, cause kila mwanaume anahitaji mke wa staili hiyo. Lakini mwingine alicomment akasema kwani huyo ni nani? Mbona naona sura tatu ndani ya uso mmoja? Lakini mwingine alicomment akasema mwambieni Mange. Na huyu anasema sura gani hii naona? Wengine wanajiuliza kwamba huyu Mange jamani ametokea wapi? Huyu anasema Zuchu ndo mwanamke na ngai sasa. Hao wengine wanaiga tu, kwamba kuna wengine wamempenda namna ambavyo Zuchu amekaba mpaka penalty, yani amebana. Mwingine alikuwepo akasema ulikuwepo dada ni muongo huyu. Wewe upo Marekani ya bongo na yajuaje? Ulishawaona wabongo ni machizi kweli kweli. Mwingine alicomment akasema tujifunze kupitia kwa Zuchu. Yani kwamba kuna vitu ambavyo anavifanya Zuchu basi inabidi tuviige. Uking'ang'a wake una kila sababu. Bana, yani kwamba anaonyesha yale mapenzi ya dhati kwa Diamond Platnumz. Lakini mwingine alicomment hapa akasema Zanzibar watoto wa kike wanakuwa wanaona maisha ya wazazi wao, baba ana wake wanne na maisha yanaenda. Zuchu hataona cha ajabu, cha muhimu kupambana nafasi alionayo, na ndio dalili ya mwanamke shupavu, mvumilivu, na ndio mwanamke mwenye upendo wa kweli. Mondi ataangalia, lakini itafika time akili itatulia tu. Zuchu komaa sana tena kuwa king'ang'a Pro Max. Usingle mother sio sifa nzuri, ni wanawake walioshindikana. Umeona Zuchu miaka 3 ya mahusiano, lakini bado hatujawahi kusikia hata tetesi za kwamba ni mjamzito. Unaelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye ameng'ang'ania kweli kweli, anataka ndoa. Kwa hiyo mambo ni mengi alafu muda ni mchache, lakini Mange Kimambi amewaka kwa staili hiyo, amemuita Zuchu king'ang'a, lakini pia kisiki sasa hivi anaitwa, yani kwamba haking'oleki, hata utumie kitu gani bado ameganda pale pale. Na Mama Dangote yani amefanya kila njia, anaona kabisa mpaka Diamond Platnumz anawaza, anajiuliza huyu mwanamke wa aina gani? Mbona kaniganda hivi kama jini? Hebu achilie komenti yako juu ya haya ambayo anazungumza Mange Kimambi. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.